Mulige Tanga Muhumuezeze Bukoba. Habari za jioni, karibu sana. Hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Kagera Sugar wakiwakaribisha Wagos Wakaya, wazee wa ndima kutoka Tanga. Timu zote mbili zikiwa tayari na sasa zikielekea katika ile pitch ya Kaitaba, tayari kwa vita ya dakika 90. Dakika 90 zitazungumza, licha ya kuwa nini wanakuja kukifanya katika uwanja wa Kaitaba, katika timu ambayo katika uwanja wa nyumbani imeshinda michezo miwili tu. Hao ni waamuzi ambao wanakwenda kusimamia leo sheria 17 za kabumbu. Rafael Ikambi akiwa katikati, atasaidiwa na Nestor Levangala, Hamisi Changwalu, wakati fourth official ni Lukia. Na hiki ni kikosi cha Kagera Sugar ambacho kinakwenda kuanza leo. Langoni kama kawaida yupo Said Halidi Kipao, wakati eneo la katikati wapo Apolnea Tianchen pamoja na Eric Mwijage, wakati beki wakati nyuma ni Abdallah Mfuko sambamba na Nasolo Kapama. Huyu hapa ni kocha Kagera Sugar France Balaza, yu Melis Medo kocha wao huyu. Bibi na mabwana, karibu sana ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC, ni mbashara kutoka dimba la Kaitaba Bukoba. Eric Mwijage amechopu ndani ya box, yuko anacheza vizuri. Mwijage tena miseti ndani huku, mpango mzuri sana, gonga gonga zilichezwa hapa. Dickson Muhilu aliingiza mpira kupambanisha kwenye box na Meshack Abraham Amita alikuwa pale, lakini mambo yakakataa. Ameshaika pembeni huku kwa Dickson Muhilu, ingiza cross safi, weka Musa Mbisa amemtengea Eric Mwijage. Eric Mwijage, Mwijage hivi. Ili jaribio la Eric Mwijage lilianzia hapa, Meshack Abraham Amita akamtengea. Kama kawaida, Mwijage akafanya ufundi akakevu, kenda kugonga besela, alikubali Musa George Mbisa tena, lakini anakataa Coastal Union. Abdallah Mfuko poteza mpira huko kwenye umiliki sasa, Coastal Union. Haji Ugando, Haji Uganda ameichopo kuingiza ndani, weka heda ile. Oh, what a beautiful header! Wana level scoreboard Coastal Union, wanasambaza upendo, wanakwenda kuchekecha chekecha, wana level scoreboard. Mpango mzuri nilikwambia, Haji Ugando atajieleza mwenyewe, akaichopu nzuri, kichwa safi cha Vincent Abubakar Vincent kinaileta Ulaya ndani ya Kaitaba Stadium. Kichwa maridadi sana, upendo mashallah. Naletwa moja kwa moja, weka huku, lakini anaicheza Said Halid Kipao, inakuwa ni kona sana kwa Miraji Abdallah, pambanisha ndani huku, nafasi hapo anaiseti Akpan alifanya testi moja nzuri sana, aliingiza cross Miraji Abdallah Hassan juu kule akatengewa Akpan, what a shot, lakini inapambanishwa ndani ya box, weka ile, oh! Ni goal kick. Meno Nasoro Kapama alitokea akacheza eda moja nzuri sana, eda ya Kiulaya, licha ya kuwa Musa George Mbisa alitaka kuhakikisha mpira ule, na kona hii anaingiza ndani, Lugende anapita hivi hivi. Haya, Nasoro Kapama anaikamata Musa Suleiman, Dul Meisi Suleiman anaingia ndani ya box, nafasi hapa anaweka kula, lakini anaikamata Said Kipao. Pascal Kitenge Kadiamba imefika kwa Abdullah Misi Suleiman. Oho, mwamuzi anasema ni foul ya ile 18 yard ya Kagera. Abdul Suleiman imegonga katika ukuta ule. Francis Mustafa nikamata Said Alidi Kipao. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Bungi ndio limeanza namna hii. Kagera Sugar wako mbele bao 1-0. Musa Said Athmani Mwijage anaipambanisha juu tena, lakini anakataa Coastal Union. Abdallah Mfuko poteza mpira huko kwenye umiliki sasa Coastal Union. Haji Ugando. Haji Uganda ameichopu kuingiza ndani, weka heda ile. Oh, what a beautiful header! Wana level scoreboard Coastal Union. Wanasambaza upendo. Wanakwenda kuchekecha chekecha. Amekwenda kumaliza kazi Vincent Abubakar Vincent. Wana level scoreboard, mpango mzuri nilikwambia Haji Ugando atajieleza mwenyewe. Akaichopu nzuri, kichwa safi cha Vincent Abubakar Vincent kinaileta Ulaya ndani ya Kaitaba Stadium. Kichwa maridadi sana, upendo mashallah. Lakini anafuatia Baraka Paid. Balaa lilianzia hapa, Haji Ugando akajisetia vizuri, akainua pasi ya upendo yenye marashi mashallah yanayorukia uturi mzuri kutoka Tanga. Vincent Abubakar akaipokea vile vile kwa uzuri, kitu chema kikajibiwa kwa wema, pasi nzuri ikamalizwa kwa uzuri. Said Alidi Kipao amini macho yake, kabaki anaitazama tu. Simama, mabadiliko yamefanyika, watu wawili wamekwenda nje. Mustafa Lukombi anampa moja kwa moja Said Alidi Kipao. Ni mechi tano za mwisho ugenini. Abdulhamisi Suleiman, Vincent Abubakar. Oh! Alishainua kibendera Hamisi Changwalu, anatabasamu na anatikisa kichwa, anaambia msidhani nimelala, niko makini na kazi yangu. Abdul Suleiman aliachia pasi yake hapa, na kwa mujibu wa marejeo ya picha ni kama anawaka zaidi, rangi nzuri, hali ya hewa safi. Hamisi Kiza wa kumchunga huyu. Pasco Kitenge Kadiamba asiishie kuisoma namba tu, ipo kazi ya ziada anatakiwa kuifanya kumkabili Hamisi Kiza Diego. Unaweza ukaona kama mpira ungekaa kwenye mguu vema. Tanguliziwa mpira mrefu juu, umetanguliziwa na kisigino, giza ndani, Mwakalama! Siwaoni, siwaoni. Eric Mwijage kwa mara ya pili anarudi kambani akiwapa uongozi kwa mara nyingine tena Kagera Sugar. Sukari noge Bukoba, sukari noge Bukoba, upendo usambae Kaitaba. Ilitangulizwa pasi nzuri na Hamisi Kiza Diego, Abedi akamwekea Eric Mwijage, ukawa ni mtihani kwa Musa George Mbisa, anawawekea kepo Eric Mwijage. Mko wapi? Siwaoni. Ni furaha iliyoje ndani ya Kaitaba hapa. Hapana shaka hii ni impact ya jeraha ambalo pengine amelipata na zinakwenda lawa. Angefanyeje hapa? Sabu zimeleta impact. Ilianza kwa Abed, ikaenda kwa Hamisi Kiza, ikafika kwa Eric Mwijage. Ni mabadiliko ambayo yameleta matumaini na mambo mazuri kwa Kagera Sugar. Eric Mwijage ameleta majanga na kwenda nje. Badiliko ameshafanyika hapa. Mwamlangala anaingia kuchukua nafasi ya Victor Akpan. Benedicto Mwamlangala pana shaka ameifanya, na Mwamlangala anakwenda kuchukua nafasi, amesajiliwa kutoka DTB. Oh, Hamisi Kiza Diego Kwa Dickson Mugilu, pasi ndefu kumtafuta Hamisi Kiza, amepita Hamisi Kiza anawekwa chini. Kiza walifika mabeki, amejichelewesha Hamisi Kiza, spidi yake sio kubwa na alichelewa kufanya maamuzi. Aliingia vizuri sana kwenye box, alifanikiwa kumpita Musa Saidi Athman. Jukwani huku ni mashabiki wa Coastal Union, bila shaka amini wa Kagera Sugar. Kwa rahisi sana kutambua, anawekwa chini Gustafa Lunkombi, anapewa kadi ya njano mtu ni Jackson Harold, anapewa yellow card. Alimchezea ndivyo sivyo Gustafa Lunkombi, alikwenda kumkamata kabisa na kumweka chini. Gustafa Lunkombi ama Benedicto Mwamlangala. Gustafa! Oh! Imebounce kwa mtu, mpira unaondoka. Mohamed Hussein Mohamed, Abdulhamisi Suleiman, Jackson Shiga. Shiga anaipambanisha kule. Oh, Ajugando naye anapishana nayo. Alicheza vibaya Mwamlangala. Wote mwamuzi anaweza kukamilisha mtanange huu. Na dakika 90 za ligi kuu ya kandanda Tanzania, Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union zinakamilika. Ni 3 kwa hakuna kitu. Red card hakuna pande zote mbili, lakini umiliki wa mpira ni asilimia 54 kwa Kagera Sugar, 46 kwa Coastal Union. Niseme.